Vile tulienda na customer kwa room, unfortunately nilikuwa nadhani ni yeye peke yake, but wakakuja wakiwa two guys. So walikuwa wanataka kunitumia bila protection, alafu nikakataa. Vile nilikataa, wakaanza kunipiga, akanipiga mdomo na akaning'oa nywele as you can see huku nyuma. Huyu mwanaume akaniambia, sasa mimi sikulangi SIM 1, mi nakulanga SIM 2. Nikamwambia mimi sifanyangi SIM 2. Akaniambia sasa usipokubali wewe ambianga watu wenyu mapema waanze kukutafuta ukiwa maiti. I'm not okay. Siko poa, health wise siko poa. Sahi hata hivyo Titus unaniona mi niko mgonjwa. Siko poa kabisa.
Ni aje mama?
Poa sana.
Uko salama?
Eh, niko poa.
Karibu sana kwenye stori zetu. Kitu cha kwanza, mama, uko na miaka ngapi?
Niko na 24.
24 years. We ni born?
Mi ni born 99.
99, eh? Okay, karibu sana kwenye stori zetu. Kitu cha kwanza niliona ulini approach ukaniambia, Titus, nataka kushare story yangu. Nakapitia. As usual we say we listen, we hear but we don't judge, okay? So, we ni mama?
Eh, mi ni mama wa mtoto mmoja. Msichana.
Msichana. Okay. So mama, kitu cha kwanza, do you know you look good?
Thank you.
You know, I've been seeing your pictures, you look good. You send me your pictures. Do you know you look good?
Thank you.
You told me you suffering mentally.
Yeah.
Kwanza nikuulize, naona mdomo imefura na naona nyuma nywele hakuna. What happened?
Okay, so juzi nilipatana na customer. Then customer akaniambia twende hivi na atanipea pesa poa. So mi nikadhani as kama ile kawaida ya kazi, nikadhani it's just a normal day, lakini sikuwa najua itakuwa a fateful day. So vile tulienda na customer kwa room, unfortunately nilikuwa nadhani ni yeye peke yake, but wakakuja wakiwa two guys. So walikuwa wanataka kunitumia bila protection, alafu nikakataa. Vile nilikataa, wakaanza kunipiga, akanipiga mdomo na akaning'oa nywele as you can see huku nyuma. Wakanitumia hadi wakanitumia SIM 2.
Damn. Pole. It's okay. Are you okay?
I'm not okay. Siko poa, health wise siko poa. Sahi hata hivyo Titus unaniona mi niko mgonjwa. Siko poa kabisa.
Have you shared with anyone?
No.
Mbona ulifeel ukuje kushare na sisi?
I think tu ni grace ya God tu, nikasema tu let me talk to you as a family. Maybe mnaweza nisaidia.
So we unataka tukusaidiaje? Like now unataka tukusaidiaje kabla tuanze story?
Kitu ya kwanza ni counseling juu siko sawa kabisa. Juu hadi nimetry kucommit suicide. Nahitaji tu kwanza counseling na niende hospitali.
Damn. We. Guys, I don't know how to start, but hii kitu yenye imekufanyikia zimepita siku ngapi?
Sasa hii ni leo ni siku ya tatu.
Have you seek any medication around?
Nimekuwa tu nikikunywa painkiller za kupunguza uchungu juu uchungu iko mob. Juu sina hata hiyo pesa ya kwenda hosi.
We, it's okay. We listen here but we don't judge, okay? Wacha tuweze kusikia ile kuaje ndio ukaweza kufikia manze unaanza kuji Kujikinda, sawa. Alright, watu wangu, kabla tuanze sana, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Today we have our sister ambaye nimekuja at her rescue, and if you're outside there, we will be dropping our contacts and see on how we can help her. First, hata message zako ukiangalia wakati aliniandikia, she trusted in me more and she felt like she want to share the story because hana mtu yoyote kuweza kushare naye story. Utakuwa ukisikia kwenye story yake ilikuwaje, hana mtu ambaye anaweza share naye story and she's mentally not well, whereby she needs counseling, she needs a therapist, and through her story you're going to hear more. Welcome guys. So sis, mi kwa majina kamili inajulikana kama Titus Lusega. Nataka ukifesa wa Kenya, nataka uweze kutueleza majina yako kamili ni nani, umezaliwa wapi na ukalelewa wapi, na safari ya maisha ilianzia wapi mama? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Faith Wanjiru, nimezaliwa Kiambu. Mi ni second born kwetu. Life ilikuwa tu sawa until nikamaliza form 4. Vile nilimaliza form 4, my dad akaniambia sasa mahali imefika mimi ni wa kuolewa. Juu sikuwa na otherwise and I was still young. Nikaenda kwa hiyo marriage. Mwenye alikuwa nioe alikuwa 40 years.
Ngoja turudi hapa nyuma kabla tufike kwa 40 years, eh? Okay, life yako kuanzia lower class mpaka the upper class ilikuwaje pale struggle, ama kulikuwaje home, mama alikuwa hivyo, kulikuwaje kwanza kabla tukuja kufika hapa mahali ambapo ulikuja ukapeanwa?
Siwezi sema bado eti life home ilikuwa sawa juu my dad alikuwa a violent man na alikuwa a drunkard. So akikuja hata kama alikuwa ana provide hamta have peace of mind. Juu alikuwa akilewa anakuja anapiga mama, watoto wakijaribu kuongea pia sisi watoto tunapigwa. So mentally hiyo kukuwa disturbed mentally ilianza nikiwa mdogo personally mimi. Nime grow up nikiona mamangu akipigwa. Hata until today mamangu sahi anaishingi na headache pain juu ya kupigwa kichwa. Hata meno si moja pia ameng'olewa.
We na hao wengine wadogo, hao wengine ilikuwaje?
Life ni hivyo hivyo tu. Saa vile tume grow up ndio ameacha hiyo kuwa violent hivyo. Vile tume grow up tukakuwa sisi wote sasa ni wakubwa. Ndio sasa ni kama hiyo shame ya kuona sisi ni wakubwa na tunamwambia acha kupiga mama. Ndio akaacha sasa hiyo violent.
Aliona sasa mmeanza kuwa wakubwa, mnaweza mraundia. Na where is your first sister?
My first sister ako married, anaishi huko Kiserian.
Wadogo wako umesema mko wangapi?
Tuko wanne.
Wadogo wako?
Mmoja ako kazi Naivasha na huyo mwingine ako home.
Ukiangalia kureiziwa kwenye ulireiziwa pamoja na mam na dad wakipigana ama dad akipiga mam, ulikuwa una feel aje ukiona war pale home?
Sikuwa napenda. By the way, mi niliishi kusema mi I will never get married. Juu ya hiyo trauma ya kuona kenye mamangu anapitia, nilikuwanga nasema mimi sitawahi oleka na sitawahi taka ndoa. Na hata nilikuwa naambia mamangu mimi sitataka wahi kuolewa, nipitie yenye wewe naonanga unapitia. Lakini yeye ananiambia usiongee hivyo juu life yangu haiwezi kuwa ni life yako. Yeah.
Ilikuwa inaku affect in one way, eh?
Yeah.
Ulikuwa una share naye mama, ukimwangalia manzee amepigwa, ulikuwa unakaa chini unaongea naye?
Actually mi ndio nilikuwa nakuwa open na yeye namwambia, "Mam, kwani hauwezi enda? Mam, sisi utuache wewe uachange kupigwa." Ananiambia hivyo si ndio kunaendanga. We tu focus na masomo na mimi ni focus kuwalea.
We focus na masomo na mimi ni focus kuwalea. Okay. Naam, form 4 wakati ulimaliza uliperform aje? Remember that home, ukitoka home kumeus ama kumeharibika, ukienda class ulikuwa una concentrate aje na masomo yako after kumaliza form 4 ilikuwaje?
Hapo kwa masomo nilikuwa nang'ang'ana juu nilikuwa nasema nitasoma ndio hata nikisoma nisome hata course nifaidike, yani mama yangu asiteseke hivyo juu nikiwa successful naweza msaidia aache kuteseka hivyo. So nilikuwa nang'ang'ana sana ni concentrate shule. KCSE nilipata C+.
Wow, C plus. Wow, what an amazing grade. Na wakati ulimaliza buda ama mzazi hakuchukulia jukumu la kuweza kuamua manze hii grade iko fiti niweze kukupeleka kole?
Hata kushughulika juu mama ndo aliniuliza, "Fei, juu umepass unataka kusomea nini, course gani?" Nikamwambia mimi mam, mi naweza somea hata IT, nisomee IT ama kama si hivyo hata mkinipeleka course ya hairdressing mi nitafanya. Mi nilikuwa ready na willing kuendelea na masomo. Lakini sasa baba akasema yeye waste pesa zingine na msichana shule.
We, ulifeel aje wakati ambao ulisikia mzazi akisema kwamba hawezi waste pesa ingine kwa msichana? Nini ilikuwa inapita kwa akili yako?
Nilifeel heartbreak, broken. Nikashindwa mbona aongee hivyo na ni mzazi wangu. At some point nilikasirika siku moja nikamuuliza, "Dad, mi nakuanga mtoto wako kweli?" Ndo sasa sijui kama ndio venye nilimuuliza hiyo swali kama ndo ilifanya hadi akasema sasa mimi nimetosha wa kuenda kwa ndoa.
Hii story ya ndoa, hebu tuelezee mam, ilianzia wapi? Ndio aamue akusukume kwa ndoa, ilianzia wapi, ilikuwaje?
Vile nilimaliza hivi form 4, mama akaniambia babako sioni kama atakupeleka shule, na mi nahofia kuna kitu anashinda kusema, nahofia ifanyike, tuombe Mungu isifanyike. Nikamuuliza mam, what's not happening, niambie ni nini anataka kufanya. Ndio mama akaniambia babako anataka uolewe. Nikamwambia aje, hata sijapata chance ya kwenda hata college ama kufanya kazi ama hata niende ni try out life huko nje nijue life ni kusema nini. Akaniambia ujue wewe ukikataa mimi ndio nitaumia, mimi ndio nitapigwa, mimi si. Ananiambia Faith, unaelewa? Namwambia eh, mama nakuelewa, lakini sasa kuenda kuolewa itakuwa imesolve nini? Mi hata sikuwa najua ati naolewa na mtu old. Nilikuwa nadhani tu ni someone mwenye ni like my age mate ama mwenye ako age nini kidogo na mimi. Sasa ndio mamangu akaniambia we Kenya atasema kuliko mimi ni uwawe, juu hadi alikuwa anakaa akiambia mamangu, wewe hata naweza kuua wewe.
We,
Ndio sasa siku moja ilikuwa on a Saturday, nikaambiwa nisiende mahali. Ndio huyo mzee akakuja na nikaambiwa huyu ndio atakuwa bwanako kutoka leo na unaenda na yeye.
Alikuja home?
E, alikuja home.
Sa hiyo mama ako, dada ako, nani anakuambia hivyo?
Ni dad.
Mm. So wakati ambao alikuambia kwamba huyu ndio mtu ambaye mnaenda na yeye, kwa roho yako ulishtuka ama ilikuwaje?
E, nilishtuka nikaanza kufikiria nipotee ama niende nijifiche, lakini sikuwa na otherwise juu bado nilikuwa nafikiria na nipotee mamangu afanyiwe kitu mbaya na niende mamangu nitamwacha akiwa aje. So juu sikuwa na otherwise, ikabidi tu niende na yeye.
Mkitoka hapo, huyu jamaa alikuongelesha kidogo like venye mtu anaweza kuingisha box kukuonyesha mapenzi kidogo nini, ilikuwaje mkitoka hapo? Tuelezee.
Aliniambia si eti yeye ananichukua juu anataka kuniumiza, ati ananichukua ndio hiyo pesa atapea babangu isaidie kwetu. So ni nikubali niende na yeye ndio familia yetu na watoto wetu wasaidike. Hata wa leo sijuangi babangu alipewa pesa ngapi, juu hata mamangu ajuangi.
So ukitoka, mama alikuambiaje wakati ukitoka na yeye na Buda walikuambiaje?
Mama aliniambia nisiwahi sahau kuomba na nijuange kuna Mungu anaonanga na niishi kuamini Mungu.
Mkatoka. It's okay. Kaza kamba, kaza, kaza. It's okay.
Yeah. Ndio saa tukaenda na yeye. The first day alikuwa poa, ananiambia nisishtuke, hakuna kitu mbaya anaweza nifanyia. So mi natulia tu. Nikakaa until one month vile iliisha, akaniambia mi sijaenda kukaa huko kama dada yake. Ndio nikakaa nika get my first pregnancy, but before that hiyo nyumba yake ilikuwa ya room nne na kuna room moja aliniambianga nisiwahi jaribu kufungua ama kuingia hiyo room. Mi nikasikia saa vile nilikaa nikakaa kama kitu 3 to 4 months, hiyo curiosity ya kutaka kujua kwani hiyo room iko na nini, nikaendanga nikaiba funguo, nikaenda kufungua hiyo room. Vile nilifungua, kitu niliona a big snake na maziwa ikiwa kwa bucket. Akakuja jioni akapata, sijui vile alijua mimi, juu alifika hivi tu akianzanga kunipiga, akanipiga akanipiga until nikakuwa unconscious.
Na saa hiyo uko na mimba.
Hapo ndio nilipotezea mimba yangu ya kwanza.
Damn. Hebu turudi nyuma kidogo mama, pole. Ati ulienda ukafungua room ukapata snake ndani?
Na si snake kidogo.
Kubwa.
Eh.
So jioni wakati anakupiga akikwambia nini?
Nani aliniambia niingie kwa hiyo room? Ama si nilikuambia usiwahi fungua hiyo room? Ni nani alikuambia uingie huko? Nikamwambia mi sikuingia. Akaniambia kuna kitu uliona? Nikamwambia mi sikuona kitu. So alikuwa ananipiga akiniuliza uliona nini? Namwambia mi hakuna kitu nimeona. Akaniambia nitakupiga hadi uniambie ni nini umeona. But mi sikumwambia kenye niliona. Yeah.
Wakati huo ulikuwa umefikisha mimba, ilikuwa imefikisha miezi ngapi? 3 ama 4?
4.
So akikupiga alikuwa anakupiga mateke ama ilikuwaje ndio ukuja kupoteza ujauzito wako?
Alikuwa ananipiga makofi na kunikanyaga huku kwa mbavu.
Ulianzia kubleed hapo ama ilikuwaje?
Vile alinipiga mi nikakuwa unconscious, vile niliamka ndio nikapata na bleed. Sasa yeye mwenyewe hata yeye ndio alinipeleka hospitali. Akaenda akaniacha huko hosi. Nikakaa siku 2 nikatoroka nikaenda home, nikarudi home. Vile nilirudi home, my dad akasema mi siwezi kaa huko kwake. Kama sitavumilia kwenye huko kwa ndoa, nijue kwenye nitaenda. Nikamwambia basi anipee nikae hata nipone.
Akaniambia siwezi kaa kwake na hana space yangu kwake. Ndio nikarudi huko.
Wakati huo mama alikuwa wapi?
Mama alikuwa tu, mama ananiongelesha, ananiambia nisikufe moyo. Namuuliza mama, kuna hata mahali naweza enda hata kama ni ushago? Ananiambia babako atakufuata na after amekufuata mimi ndio atakuja kuumiza.
So wakati ambao unarudi kwa huyu jamaa, alikupokeleaje? Kumbuka kwamba ulihepa, alikupokeleaje wakati ulirudi kwake?
Hata hakuwa na kazi yangu. Sasa hapo madharau ndio ilikuwa sasa madharau kwa wingi.
Anakufanyia nini? Ukisema madharau mingi anakufanyia nini?
Anaweza pata hata nafua nguo, animwagie hiyo maji. Nikipika chakula, akuje aonje aimwaganishe hapo chini. Madharau ilikuwa mingi.
Na wakati huu bado anakuambia mnaenda bed pamoja, mnafanya mapenzi pamoja, inakuwaje? Ikifika jioni anakulazimisha ama ilikuwa inakuwaje? Tuelezee kidogo tuweze kusikia.
Yeye akikuja ananiambia, ujue kwenyu nilipeana pesa na pesa zangu haziendangi bure. Hata sikuwa nimepona venye nililose mtoi, nikadhani atangoja kwanza nipone ndio ati to have sex na yeye, hata hakungoja nipone. Alikuwa anakuja tu ananiambia nikupate kwa room bila nguo. Nikijaribu kukataa hiyo ni vita. Ananitumia tu na ananiachanisha hapo.
Uchungu?
Sasa hiyo pain ya juu bado sikuwa nimeheal na bado akuje tu anifanyie unyama.
Damn. Wow. So hii round ulikaa kwake for how long?
Nilikaa tena hadi nikapata pregnancy ingine ya huyo sasa mtoto mwenye niko na yeye. Nikavumilia kupigwa, juu pia yeye alikuwa ananipiga vibaya. Hata huyo mtoto wangu nilimuita God's answer juu sikuwa nadhani ata survive.
Why do you say that?
Nilikuwa napigwa, hata amenichoma hadi na kisu.
Eh? Ukiwa na ball ndio alikuwa anakupiga?
Mm.
Anakuambia, okay, chanzo haswa cha yeye kukuchukia na kukupiga na amekupea mimba ilikuwa nini?
Alikuwa anasema nimekataliwa kwetu, si ndio maana nimepeanwa kama mbuzi.
We, wakati wa kuzaa ilikuwaje? Alikusaidia ilikuwaje journey yako ya kuzaa mpaka ukuja sasa kuanza kulea mtoi?
Vile nililea mimba, nikalea siku za kuzaa, mi ndio nilijipeleka hosi, nikajifungua tu vizuri, nikamwambia niko hosi. Akaniuliza umejifungua nini, nikamwambia msichana. Akaniambia atanikujia. Hakunikujia hiyo siku alifaa kunikujia, alikuja the next day. Akakuja, tukafika home, akaniuliza ni nini na nini nahitaji. Aligharamika kununua hizo pampa na nini nini. Nikakaa, vile mtoto alifikisha 1 year, akarudia sasa ile vita yake. So kuna time hata alikuja akapata nikifeed mtoi. Na juu mi nilikuwa na avoid, akiniambia fanya hivi nafanya, ndio ni avoid vita, ama ni avoid kumkosea, aseme mi ndio namkoseanga. So hiyo siku alikuja akaslap mtoto. Nikamuuliza mtoto amekufanyia nini? Kumuuliza hivyo hapo ndio sasa nilipigwa. Alinipiga kabisa. Hata niko na dent hapa kwa kichwa. Utaiona vile nimeshonwa. Ndio nikaona hii ni kifo sasa najitafutia.
Hapo ndio nilipigia mamangu simu nikamwambia, "Mama, mimi msiponichukua saa hii mi siko sawa na mnaweza ni lose." Ndio mamangu akanikujia na akachukua mtoto, tukaenda home. Sasa hapo ndio babangu aliona ni kama ilikuwa serious. Nikaambia mamangu acha hii sasa ikuwe police case. Tukaenda tukafile kesi, kujaribu kufuatilia, tunaona hakuna kenye inaenda mbele. Tukitry hivi mnaambiwa tena hivi, tukijaribu hivi tunaambiwa tena hivi. Tukaona hii haitusaidii hata police case. Nikakaa nikakaa 6 months home, nikarudi sawa. Ndio nikaambia mama wangu sasa, acha nikatafute life yangu mimi mwenyewe.
So wakati huo mtoi ndio unaachia madhe.
Eh.
Buda anasema aje manzee juu alikupeleka na umerudi? Yeye alikuwa na feel aje akikuona ukiwa hapo kwa boma?
Hakuwa sawa, lakini hakuwa anataka kutuonyesha ati yeye ndio ako na makosa. Yeye tu alikuwa ananiambia, "Au ungevumilia, unakaa unakasirisha mwingine ndio akupige ndio useme amekupiga." Nikijaribu kumwambia dad, naweza kuexplainia, ananiambia we nyamaza, si umeshindwa kuvumilia kwenye ulikuwa, we nyama. Mamangu ananiambia acha kushinda ukijibizana na baba yako, utaumia tu bure, we focus tu tulee huyu mtoto juu hiyo ndio kitu ya maana. Kenye ishafanyika ishafanyika.
Wakati huo ulikuwa una share pia na sister yako mkubwa?
Hapana, nilikuwa na share tu na mama.
Ulitrust mama sana. Da. So wakati ambao unakuja kumwambia kwamba mama, nimekuletea mtoto na kuacha, nataka kwenda kujitafutia, Buda alikuwa alijua unatoka?
Hapana, hakujua. Nilifanya kutoroka. Yeah.
So mama alijua lakini unatoka.
E, mama alijua natoka.
So ulimwambia unaenda kuanzia wapi, na wakati ulitoroka ulienda kuanzia wapi sasa?
Vile nilimwambia nataka kuenda, akaniambia acha tutafute Facebook, kuna watu wanapostingi house helps. Ndio tukatafuta, then mama mmoja akanihost, akaniambia kuna kazi iko ya Kasarani ya maid. Ndio nikaambia mama, acha mi niende nikatafute, ndio hata nikusaidie wewe kulea huyu mtoto. Mama akaniambia ni sawa, mi nikapack tu nguo nikaenda, lakini niliacha nimeuliza mama, I hope utakuwa sawa. Na mama akasema mi nikiulizwa nitasema wewe ulitoroka ulienda, ndio things zikuwe hata safe on her side. Yeah, sasa nikaenda hiyo kazi ya maid. Kwenda huko nikakaa, nilifanya one year though huko pia hakukuwa kurahisi juu mwenye alikuwa ameniandika kazi mama, huyo mama alikuwa mzuri sana na nilikuwa nimeanza kumwambia story yangu, ku open up. Alikuwa na bwana na watoto watatu. So huyo mama alikuwa na kazi ya bookshop. Akienda kazi, saa ingine huyo mzee wake amerudi, anakuja ananiuliza, unaweza taka kukaa maisha poa? Namwambia ah, maisha poa ikifika ni time ya kukaa maisha poa, nitakaa maisha poa. Na mi nikikuweka maisha poa, namwambia wewe si uko na familia, mimi sitaki wewe uniweke maisha poa. Nikaambianga huyo mama bwanake kuna vile ananisumbua na anarudingi. Huyo mama akaniambia we ignore, mzee wangu haezi kuwa na maneno mingi. Tukakaa, akaendelea hivyo hivyo, nikaanza kuchoka. Sasa siku moja akakujanga, watoto walikuwa wameenda shule. Akaingia kwa nyumba akanipata nilikuwa naosha sitting. Akafunga mlango na kifuli. Vile alifunga mlango na kifuli, nikamuuliza mbona unafunga nyumba?
Akaniambia, wewe unajifanyanga mtoto na we si mtoto. Nikamwambia, sasa unamaanisha nini ukisema hivyo? Akaniambia, wacha kujifanya mtoto. Nikamwambia mi sijifanyi, mi nimekuja kuwafanyia kazi, na kama nimewahi wakosea naomba msamaha. Akaniambia, msamaha ya nini? Leo ni leo, leo ni leo. Nikamuuliza, unamaanisha nini? So alikuwa ana attempt kunirape, ndio nika scream. Vile nili scream, kuna mama wa neighborhood akakuja, ndio akafungua mlango akaanza kusema mi nakuanga mwenda wazimu, sasa napiga nduru kwa nini? Kwa nini nataka kusumbua majirani? Na hapo ndio niliachia hiyo kazi.
Walikuwa wanakulipa pesa ngapi?
9K.
We, ulikuwa unakalisha watoto wangapi?
Watatu.
Hii 9K ukipata ulikuwa unatumia madhe ama ilikuwa inaendaje?
Nilikuwa hata natumia madhe. Mi kama nitatumia madhe 7,000, nibaki na hiyo ingine hata ya mafuta, nikihitaji maybe pads. Hiyo tu ndio nilikuwa nabaki nayo.
Na wakati ulikuja ukaacha hii kazi, ulianzia wapi maisha?
Sasa ndio nikakuja huku Dandora.
Dandora unaanzia wapi? Nani anakureceive? Ilikuwaje?
Nilikuja tu kwa streets nikajiambia acha nijaribu maisha. Ndio nikakuja nikapatana na msichana mwingine akaniambia naweza kaa kwake. Nikaanza kuzungushanga melon. So
Ulikuwa unatoa wapi melon? Unaipataje? Nani alikupea pesa ya melon?
Venye nilitoka huko nilikuwa na around 700. Vile nilikuja huku nikapata huyo msichana nikampea story juu alikuwa ni kama God sent. Nikampea story akaniambia unaweza anza hata kuzungushanga melon hata kama ni za 100 juu itakupea profit ya 100. Ukiuza za 200 zitakupea profit za 200. So nikaanza kuzungusha melon. Saa siku moja nikizungusha melon juu sijui kaa ni juu ya ile vita kichwa hivo, nikaanza kupatanga hizo seizures. Kizunguzungu, saa ingine nimeanguka, saa ingine mwili nimeishiwa na nguvu. Nikamwambia kama naweza kaakaa kwanza mwili irudi sawa. Ndio akaniambia haezi kaa na mtu mwenye hafanyi kazi.
Eh? Ehe. Huyo ni rafiki? Hiyo time ulikuwa ushaionja hata pombe?
Hapana, sasa hapo ndio nilianza kuonja pombe.
Ilikuwaje sasa wakati alikwambia mimi siwezi kaa na mtu ambaye hawezi fanya kazi?
Sasa nilikuwa najiambia ni nini naweza tumia ndio mwili kuwe na nguvu. Mi nikajiambia acha nianze kukunywa pombe juu saa ingine hata sina mtu wa kuongelesha. Huyu mwenye alikuwa anaanza kunisaidia amenigeuka tena. Ndio nikaanza kukunywa, nilianza kukunywa hiyo pombe sijui ilikuwa inaitwa Triple Ace. Nikakunywanga hiyo, nikikunywa saa nikaanza kusikia hata sioni vitu zikiwa big deal. Sikuwa naona vitu zikiwa big deal sasa. Nikaanza hivyo kukunywa pombe. Saa ingine sipati hiyo ya pombe, so nikipata 50 bob nikajuanga kumbe hata kuna pombe ya 50 bob. Sasa hiyo ni chang'aa. Nikienda huko kwa chang'aa nikunywe hata chang'aa ya 50, ni hapo nikitekwa hapo naenda napata 200 yangu.
So hiyo wakati bado unaishi na huyu demu, lakini amekwambia huwezi kaa kwangu kama hufanyi kazi.
Eh.
So kazi gani wewe uliamua manze, wacha nijaribu kufanya juu sasa tena umeanza kukunywa pombe? Unaanzia wapi sasa life?
Sasa ndio nianze kukunywa pombe, nilikuwa nishaanza kuwa depressed. Naona maisha yangu tu ni ngumu, nikijaribu hivi haiwork, nikijaribu hivi haiwork.
Sasa vile nilianza kukunywa pombe, ndio nikaona eti nikipatana na mwanaume nilale na yeye ananipea pesa. Hapo ndio nikaanza kujua hata hiyo ni biashara naweza fanya.
Mwanaume wako wa kwanza mlikutana wapi na alikupea how much na mlikuwa mnaenda wapi?
Mwanaume wa kwanza tulipatana na yeye huko kwa chang'aa. Vile tulipatana na yeye, akaniambia hiyo siku anaweza nisaidia na pesa ya maana. Nikamuuliza pesa ya maana pesa ngapi? Akaniambia we twende utaona. Vile tulienda na yeye, after that akanipea 500. Hiyo ndio ilikuwa pesa ya kwanza.
Hiyo ni mwanaume mmoja tu.
Eh.
So hii 500 unaipeleka wapi?
Hiyo 500 nikienda kwa nyumba kama hakuna sabuni, sukari, nanunua, alafu na save 100 juu ndio mwisho wa mwezi nisifukuzwe kukaa kwa hiyo nyumba, nikuwe na kitu ya kumsaidia alipe nyumba. Yeah.
So ikawa kwamba umeanza mtindo wa kujiuza sasa.
Eh.
Ehe, ni kwenda kwa pombe, ukienda pombe.
Nikikunywa pombe, nikipata mtu ananitaka, naenda na yeye ananipea pesa.
Na hawa ni watu aina gani unaenda na vijana, wazee na wanatumia protection ulikuwa unaenda na wao?
Eh, protection naye lazima. Yeah. Si unaweza patana hata na kijana mdogo ama upatane na mzee. Sana sana hata wengi wanakuanga wazee. Wazee, hata utapata mwingine ni bwana ya mtu. Anakwambia tu we twende, mi bora si nikupee pesa. Ah.
Siku moja ambayo ushaienda na wanaume wengi ni ulienda na wanaume kama wangapi?
Sijaienda na more than one. Juzi tu ndio after hii incident ndio walikuwa wawili na sikuwa najua.
Maybe apart from ile ya mwanaume kukutumia, uliniambia Titus, mimi hii yenye nimepigwa SIM 2 si mara ya kwanza, nimejaribiwa mara kadhaa. Imekuwaje? Hebu tueleze kama kuna hizo seasons, hebu tueleze zenye unaweza kumbuka because uliniambia unakunywanga pombe mpaka unalala kwa mtaro.
Kuna siku, hata kuna siku, kuna story mtu akakuja tu hapa Dandora kwa baa akanipata nikikunywa, akakuwa friendly, akaniuliza kama nimekula. Nikamwambia sijakula, akanibuyia food. Nikamwambia asante, akaniambia kuna kitu ingine unahitaji? Nikamwambia pombe. Akanibuyia pombe, tukakunywa tukakunywa hadi saa 3 ya usiku. Akaniambia twende hivi nikupeleke out na utarudi ukiwa na pesa mzuri. Si mi nikaenda juu si mi najua kazi ni ile ile. Alikuwa na gari, nikaingia kwa gari. Vioo zilikuwa zile tinted. Zile ukiwa ndani unaona mtu ako nje, lakini mtu ako nje haezi kuona. Tukaenda, tukaenda, mi hata sikuwa najua tunaenda wapi. Nikimuuliza tunaenda wapi, ananiambia si utulie. Ukitoka kwenye ulikuwa unatoka, si wewe ni mtu mzima. Nikamwambia ni sawa, mi nikatulia. Tukaenda tukafika around huko Kayole huko. Akaingia mahali kulikuwa na nyumba iko alone. Akaniambia hii kwa gari unafaa ukae uchi. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia nitoe nguo. Na akanitolea kisu, akaniambia nitoe nguo. Sa juu ya ile uoga si mi nikatoa nguo zote. Huyu mwanaume akaniambia sasa mimi sikulangi SIM 1, mi nakulanga SIM 2. Nikamwambia mimi sifanyangi SIM 2. Akaniambia sasa usipokubali wewe ambianga watu wenyu mapema waanze kukutafuta ukiwa maiti. Ndo akanifanyia hiyo mambo, nikakuliwa SIM 2.
Damn. Alikulazimisha?
Kwa gari.
Hii time anakufanyia hivi, pombe ulikuwa bado pombe imeshuka chini ama pombe iko juu?
Nilikuwa mlevi kabisa. Juu hata hakuna time nishaifanya hivyo nikiwa sober. Nakuanga mlevi totally. Juu ukiwa on your own mind kuna vitu zenye hauwezi fanya. So unakunywanga tu ndio ukuwe steam kabisa kabisa. Ndio uweze kufanya mambo ingine kama hiyo.
Akakutumia SIM 2?
Lakini alitumia protection.
We. Naam. After kukutumia SIM 2?
After kunitumia SIM 2 alinipea 3,000. Akaniambia kutoka hapo naweza jua kwenye nitaenda. Sasa ndio tulikuwa tumejuana na huyu msichana, ndio nikampigia simu nikamwambia, mi mahali niko siko poa, we nikujie. Ndio nikaulizia kwa mtu wa bike hapa niko ni wapi, juu sikuwa najua ni wapi. Ndio huyo mtu wa bike akaniambia huku ni Kayole. Ndio huyo msichana akanikujia.
Wakati alikukujia, mlienda hosi?
Eh, tulienda hosi.
Wakakupea dawa?
Eh.
Hiyo time huku umeumizwa sana?
Aa, sikuwa nimeumizwa sana, si kama hii ya juzi.
Naam, tukuje kwa hii ya juzi, hii yenye imefanya mpaka ukatafuta sisi. Ilianzia wapi? Ilikuwaje? Mlitoana wapi?
Sasa juzi nilikuwa tu hii harakati tu ya kutembea tu uone kama utapata fomu.
Yaani unatega.
Sasa nikaenda baa ingine pale juu. Nikakaa tu hapo kama kawaida. Nilikuwa nakunywa cup keg. Ndio sasa huyo mbaba akakuja hapo. Tukaongea, tukaongea, alikuwa na pesa juu alinunua lunch, akanibaia pombe kwa wingi.
Ni mtu anajulikana hapa ama ni mtu hajulikani?
Sidhani anajulikana juu hawa wamejaribu kumtafuta hawa marafiki zangu. Lakini hawajampata. So ni kama ni mtu wa kukuja.
Okay.
So after amebuy pombe akaniambia twende kwa room. Si tukaenda. Vile tulienda akaingia wa kwanza alafu mi nikamfuata, akaniambia kaa hapo nikuje. Nikamwambia sawa, acha nikungojee. Nikamngojea hapo. Vile alirudi, walirudi wakiwa wawili. Ai, nikamuuliza kwani kunaenda aje? Si tuliongea tukiwa mimi na wewe, huu mtu wa tatu ni nani? Akaniambia wewe ndo utajua hujui, ndo utajua hii ni Nairobi. Nikamwambia mbona nijue? Mi sitaki kujua kama hii ni Nairobi. Si wakafunga mlango, nikamwambia unajua nita scream juu hapa hakuwezi kosa management. Hapo ndio huyo mwingine akaanza kuninyonga huku. Akaninyonga alafu wakaanza kunivuruta nywele. Nikamuuliza kwani mnataka aje na mimi? Ndio wakaniambia tutakutumia sisi wawili. Nikamwambia mi nikikuja hapa nilikuwa nimekuja juu ya mwanaume mmoja. Sasa mbona ikuwe ni wanaume wawili? Nikawaambia sawa basi. Ndio sasa nijifanye na cooperate na wao. Nikasema hata wakilala na mimi wote wawili, basi walale na mimi na watumie protection. Sasa vile niliwatajia protection, hapo ndo wakakasirika. Huyo akaanza kuning'oa nywele. Alikuwa anazishika hivi anavuruta. Nikajaribu kupiga nduru ndo nikapigwa huku kwote. Naona vile mdomo inakaa.
Alikung'oa meno?
Ah, kuning'oa.
Da. Wanakupiga ndio wakulazimisha sasa. Kukaendaje?
Vile wanipiga nikakosa nguvu kabisa. Juu walikuwa wananiumiza. Huku hata ile uchungu nasikia. Niko in pain kabisa.
Na hiyo time kapombe kalikuwa bado kako. Ulikuwa tipsy.
Nilikuwa tipsy.
Wakakugonga, umeishiwa, uko conscious.
Eh, hata nikijaribu kupiga nduru sina nguvu kabisa. Ndio wakanitumia huyo wa kwanza.
It's okay. It's okay. Walikulazimisha, walitumia protection? Wote walikuingia?
Mm.
Both SIM 1 and 2?
Mm.
Da. Wakati walimaliza kuliendaje?
Wale walimaliza wao waliniacha tu na wakaenda.
Who came to your rescue?
Management ya huko.
Umejaribu kuangalia kamera mujue hawa watu ama kuna kamera?
Tumejaribu kufuatilia, hawajulikani ni wa wapi.
Na wakati umetoka huko umejaribu kutafuta mahali unaweza pata dawa kwenda maybe kama ni soap kidogo kabla, because already masaa zishasonga. By the time na release hii video masaa zitakuwa zimesonga.
Vile hao watu huko management waliniuliza kenye wamenifanyia, walienda hosi wakaniletea PrEP, wakaniambia nikimeza hizo ndio itasaidia ndio nisipate magonjwa zingine.
So after kutoka pale wenzako wakakuchukua. Now mwili una feel aje?
Niko na uchungu kabisa. Hakuna mahali sisikii uchungu kwa hii mwili. Tena nikikaa hivi nachoka tu na maisha, sioni haja ya maisha tena.
Ah, maisha ipo, mbona huoni haja ya maisha? Maisha ipo. It's a trauma, I know. It's a trauma, it's disturbing you. Saa hizi wacha tuseme tuiweke tu venye iko, sawa? Huku chini una feel aje?
Siko sawa kabisa, uchungu ni mingi huko, hadi kuoga yenyewe ni shida juu ni uchungu.
Kwenda loo?
Hata kuurinate naogopa kabisa.
Na sasa hapa mahali unaishi mnakula aje? Mnafanya aje?
Sasa hapa labda sasa tuende kudanga, ama huyo msichana watatu mwenye tunaishi na yeye, yeye alikuwa anafanya kwa bar. Sasa yeye ndio alikuwa big support system. Lakini sasa juzi hajalipwa for the past 3 months. Sasa juzi akajaribu kwenda kuitisha pesa yake, wanamwambia tu ngojea, ngojea, ngojea. Sasa saa hii maisha imekuwa ngumu kabisa kabisa.
So saa hii we unatakaje? My people are listening to you. Unatakaje? Unataka tuanzie wapi? Uko na nyumba?
Sina hata mahali kwa kukaa. Juu hata hapa saa ingine huyu msichana unaweza kuja upate ako na mwanaume hapa kwa nyumba, akuambie we enda ujue kwenye utalala. Inabidi tu niende nilale kwa streets na mi ni msichana.
So tangia ukuwe mgonjwa umelala hapa ama umekuwa ukipewa exile?
Nimekuwa nikilala hapa kutoka hiyo siku niliumia.
We. My people, as usual we say, we listen, we hear, but we don't judge. I, Titus, I will try and follow up and see on how we can help her, if you can trace the people who did this. But kama kawaida mnajuanga kwamba kesi kama hii ikiweza kufanyikana, sometimes makarau husema kwamba kesi ya wasee wa kudanga huwa hawadeal nayo kidogo inakuwa nzito. Najua kwamba mtaniambia hivyo, lakini najua kwamba inakuanga nzito. Kitu ambacho maybe tunaweza fanya for now, I want guys you are listening to me, if we can help our sister kwenda hospitali itakuwa nzuri. I just need two people ambao mta reach out tuone kama, ama three ama four ambao mta reach out tuone kama tutasaidia our sister. Mnavyomwona hayuko in a good Good health, and I just came to her rescue because she trusted in me, and that's why she has decided to share with us the story. And by the way, her life imekuwa so traumatizing the way you've had it. So I want her to have her house ikiwezekana. Umesikia ni mtu amelewa, amekuwa akiuza mpaka watermelon nini na nini. If you're outside there and you are ready to help her, please, she need medication. Okay, kama kuna watu ambao mta reach out tuone jinsi tunaweza taka kumsaidia, please reach out. And then she need house, and again she need at least hata kama ni job. Tumekuwa tukisaidia wengi, hizi kesi zikikuja ni zetu sisi kama Tales Family. So let's see how we can help her. So mama, kitu cha kwanza, do you love God by the way?
I love God so much.
You pray for yourself?
Yeah, very much.
Unaombenga pia mtoto wako?
Sana.
Do you usually feel like sometimes una missingi katoi kako?
Eh, mi hata naambianga tu Mungu siku moja nikuwe stable. Naweza penda kuwa hapo kwa mtoto wangu, nikuwe mi ndio najilelea mtoto wangu. Isikuwe mamangu alistruggle kunilea, alafu bado astruggle kulea mtoto. Natamani hata mimi nikuwe na hiyo bond ya love and love ya mama na mtoto. Natamaningi sana.
But hauna mahali pa kuanzia.
Sina. Hata nikisema namchukua ni kumtesa tu. Juu kama mi nakosa kwa kulala.
It's okay. I think my people wamekusikia. Kuna wenye wata reach out for counseling, kuna wenye wata reach out kwa maombi, kuna wenye wata reach out for therapy, kuna wenye wata reach out kukusupport financially pia. Tunataka tuone tutakusaidiaje, okay? Are you addicted kwa pombe kabisa? You can do without pombe?
Mi I can do bila pombe. Juu mi si eti napenda pombe, vile niliona pombe ilikuwa inafanya mama yangu apitie maisha ngumu. Si eti mi sipendi pombe kabisa.
Ni life inakukutisha, inakupush kuweza kufanya hivyo.
Juu najua pombe ni enemy ya kuua tu.
Unatamani utoke kabisa. Do you have ile taki like you cannot do without it?
Juzi tu ndo nimeanza kusikia ni kama inataka kuniingia, lakini I try as much as I can nisitumie pombe. Mi hujaribu sana, ni situation tu zinafanyanga inabidi tu ukunywe.
What we will do, tunataka kukuchangishia and mchango yenye tutaenda kufanya, nita have kuinvolve myself in whereby I want people to help in a correct way. Mimi hatutaki tukusaidie uende ukunywe tena. Okay? So you're going to give us, yeah, I don't know if you have another Safaricom number or you have the hiyo hiyo moja.
Niko na ingine.
Uko na ingine.
01 14 73 38 40.
Rudia tena.
01 14 73 38 40.
Majina?
Italeta Mary Titus.
Mary Titus. Alo, jina yangu. Hii namba nani ako nayo?
Niko nayo hapa kwa nyumba.
Uko nayo? All right, no problem. So let me see how my people are going to come through for you and we want to help you, okay? And pole sana kwa yale yote ambayo ulipitia ndani. Sawa sawa. To my people, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza dada yetu kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Imekuwa life journey, story yake nzito ambayo mambo ambayo anapitia ndani. Kwa kweli nataka leo hii tuweze kumsupport dada yetu, hayuko katika hali nzuri, hali yake inaituhitaji sisi kama Tales Family. Alituaminia kuweza kushare story yake na sisi, and indeed we are here to listen, to hear, but we don't judge. Nambari yake ya simu nitaiweka pale ku reach out, utakuwa una reach out, we will see on what we can do on and well, we see if we can help her. And this one I'm going to take it to another level whereby we want to contribute to make sure that everything that you guys you are contributing iko na transparency.
Pia ukitaka kunifikia kwa nambari yangu ya simu ni 0748 12 45 97. Majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. Unaweza nipigia pia mimi mwenyewe tuweze kuona ni jinsi gani tutamsaidia dada yetu both mentally and financially. Asanteni sana watu wangu. Kama kuna story unaweza share pia na sisi kupitia kwa ile nambari ambayo nimekupea. Nasema asante sana kuweza kumsikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii all the way from mitaa ya mabanda, tukutane kwenye next episode tukifanya follow up yake dada yetu kuweza kujua tu alifikia wapi. Kwa heri.